Akamwambia, "Hi love, where are you? I thought we were going out for a coffee." What was happening tena?
Na unaingilia maisha yangu sana.
Ni kuangalia tu, akamtext tena, "Babe, just reply." My lovely people, today is not just a normal day. Today hata mkiangalia tuko kwa ground. Location, sijui kama director utanipea a clear shot ya kwenye tuko. Hii nyumba najua ni very familiar to our friends, very familiar to our fans, and it's also familiar to us ourselves.
Yeah. Yeah.
Hii nyumba is the new house yenye ilikuwa imetunukiwa Sue.
Sue mwenyewe.
Umeelewa? Tumepata information by our team on the ground kwamba hii nyumba sahii mwenye anaishi ni nani?
Yeah.
Judy.
Judy. Judy mwenyewe na watoto.
Judy is the exact. Judy na watoto, kumbuka, walienda wakateta sana, wakasema oh, sijui nyumba ni nini nini nini, na saa hii kulingana na information yetu wanaishi kwa hii nyumba, lakini hatuyuko hapo hatujua wanaishi hapa.
Yeah.
Tuko hapa because ile information tumepata, na pia tunataka kujua jana harusi ilikuwa ndio harusi ama ilikuwa ni nini?
Mama, hiyo Sunday hatuelewi kabisa sababu hapa tunachanganyishwa.
Exactly. I have one thing you are going to notice, is that these people are very, very bright. You understand?
Wanafikiria sana.
Exactly. So what we are going to do, guys, we are going to be here. Tutakuwa hapa until tumpate Judy. Na tukimpata Judy, si mnajua information yote inakuanga wapi?
Kwa simu.
Kwa simu. Either awe amedelete ama hajadelete.
Ama hajadelete. Ama ameficha.
Bahati nzuri ili atabahatika ni tu awe hawaongeangi na simu.
Ukweli.
Ukweli uongo?
Ukweli tu.
So hatuyuko hapa mambo mengi, wacha mimi nivae sunglasses zangu ili nisijulikane. Maybe kama kuna CCTV, I hope haijaninasa bado. Tuko hapa tu, tuta host tu hapa mpaka tumuone.
Ama bado. Tana kana kako mbali akatuoni.
Exactly. So guy, come with me. Tutatulia hapa until everything is over. So guys, tunakaa hapa hadi tumungoje tumuone amekuja anytime, anytime. Kumbukeni harusi inafaa iwe leo.
Leo
Leo hii ndio siku ya harusi.
siku ya harusi.
Siku ya harusi tumejiandaa, hata ukiangalia vile nimevaa, kabla uni notice itakuwa ni ngumu.
Ngumu sana.
Exactly. So wacha tupige tu hapa director.
Lakini wewe atakujua tu.
Ni ngumu anijue. Ni ngumu sana.
Unasikia unasikia hata sijui kama atasimama. Siko ready kama atasimama.
Wacha tu tumngoje tu. Tusitaki to preempt anything, eh? Of course we are ready. Anything will happen. Tuko tayari bado.
We are ready.
We are more than ready. Tunataka tu tupitie tu simu tuione. Sitaki tukae sana. Director, cut tumngoje, cut tumngoje. Director, director. She's here. She's here. Sawa? She's coming. Gurumisha, gurumisha haraka haraka. Hapa hivi hii inaitangwa one time move. She's here. Security, hope you are right. Hope you uko poa. Security, unanisikia kwa earphones? Unanisikia? Okay, sawa, kaa poa. Ndio huyo anatoka, namuona. Eh, namuona. I'm seeing her. Yeah, she's here. She's here. Yeah. Aha. Wapi? Anaelekea direction gani? Which direction? Okay. Sawa, sawa, sawa. Haya, wacha kama. Ni sawa. Haya. No problem. No problem basi. Haya. Sawa, sawa. Acha ni naambiwa ni kama ameguess tuko around. Director. Naambiwa ni kama ameguess, ni kama ashaniona. So ingia, ingia kuja na yeye. Ingia utoke na yeye. Sawa. Ngaje Judy?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Tumekuja kukutafuta huko.
Mbona mnanitafuta?
Tunajua tu leo ni siku ya harusi, so tulikuwa tunataka tujue bibi harusi anaendelea aje.
Mimi niko salama.
Uko salama?
Naenda kujitayarisha juu ya harusi.
Unakuwa hujitayarishi hapa?
Naenda kutafuta vitu zangu nijitayarishe.
Usijali, tumekupata saa hii. Saa hii naona hata ni 6:40. 6:40 ya asubuhi, eh? Lakini what we want, kuna kitu tunataka kuangalia. Tumepata some information na tunaambia information iko kwa simu yako, so tunaomba tu peacefully tu utusaidie tuna simu yako.
Simu yangu?
Eh.
Kwa nini niwape simu yangu?
Tunataka tu kuipitia pitia tu. Leo jua unaona imetokea mapema. Sitaki tu nini tu.
Simu yangu simu ya mkono. Nawapatia kwa nini?
Tumepata some information, Judy. Usitake tutumie nguvu.
Nimepata information na nani?
Ukitaka tumepata some information na kuna kitu tunataka kuangalia, it's very sensitive. We are being informed that it is a sensitive information iko kwa simu yako.
Simu yangu?
Yeah. Where is your phone? Tusaidie tu nayo.
Hapana. Wasaidie na simu yangu aje?
Tumalize hii maneno. Yeah?
Niwasaidie na simu yangu aje?
Tuipitie pitie tu.
Hapana, mi kwanza nachelewa.
Sikatai unachelewa. Hata sisi tunaenda.
Naenda kwa shughuli zangu za.
Si tunajua ni harusi.
Sasa tunaenda harusi.
Sasa mnanichelewesha hapa na simu yangu kwa nini?
Si tunataka tuipitie tu tujue exactly ni nini iko kwa hiyo simu because we are being informed it is some sensitive information regarding to this whole thing. Si umejua hii story tumeibeba kwa mgongo.
Na story ni yangu, achaneni nayo na simu yangu.
Ah, haikuhusu peke yako, inahusu kila mtu mwenye yako involved hapa.
Na sasa simu yangu imeingilia wapi?
Judy,
Tusaidie tuangalie kitu. Kitu kidogo tu.
tusaidie tu very peacefully.
Peaceful. Yani
Unajua tumekuwa hapa kuanzia saa ngapi? Tumekaa hapa sana, tumekaa hapa sana,
Mimi sijui.
ndio tuna sweat ku sweat.
tumekungoja. Exactly, because we have been here waiting for you mpaka ukuje. You understand?
Kwa sababu ya simu yangu.
Yeah. It has some vital information.
Na nani alikwambia kuna information kwa simu yangu? Na hiyo information inakuhusu na nini?
Okay, it's our detectives.
Na ni simu yangu.
It's our detectives. You know we are detectives, eh? Ndio wametuambia na wakatuambia everything yenye iko.
Hapana. Simu ni yangu, sasa mimi nawapatia aje?
Judy, tafadhali tu. Simu si ni yako, eh. Sensitive matters.
Hata mkiangalia simu si ni yangu.
Si tunaangalia kenye tu tunataka ni hiyo tu information yenye iko hapo na we are done.
Ama tutumie nguvu, hata kutumia nguvu.
Hatutaki kutumia nguvu.
Natumia nguvu ya nini na simu ni yangu?
Tusaidie tu.
Wewe
Unajua kuna
Eh, tusaidie tu.
siangalie kwa simu yako.
wakati mwingine tutachunga cha nguvu, cha lazima.
Siangalie kwa simu yako.
Sawa?
Unaona, tutachunga cha lazima na tutaki. Kwa hivyo tupe simu.
Eh, tupe tu simu.
Kiroho safi.
Kiroho tu safi.
Na ukitaka tutumie nguvu tutatumia.
Eh.
Na kama sina simu,
Tunajua uko nayo.
Judy, tunajua uko nayo.
Uko nayo.
Umeona tumekuja hapa, tulikuwa tunajua everything. You understand?
unaweza kuwa nimeacha.
So sahi tunajua hiyo information iko kwa simu yako.
Haujaacha.
Hakuna information iko kwa simu yangu, na yenye iko kwa simu yangu inanihusu mimi.
We know everything.
Tusaidie tu.
Tusaidie tu.
Tusaidie ama tutumie kifua.
Na muharakishe, mimi naenda, nimechelewa. Shika.
Sasa tuweke password, tuweke password, tuweke password, tuweke password. Ah, sawa. Nataka tu kwenda direct, eh? Nani mliongea naye mara ya mwisho?
Tuliongea na Matthew.
Matthew. Ah, wacha tuipitie pitie haraka haraka tuione. Ai, how comes? Naona umesema mliongea, nani ulijaribu kucall mara ya mwisho?
Nilikuwa nimeongea na yeye, niliongea na sister yangu.
Ngoja kidogo. Director. Si namba ni ya Kate.
Hii namba ni ya Kate.
0768. Si ni ya Kate.
Unaona? Hii namba ni ya Kate.
0768. Exactly.
Ni ya Kate hiyo.
Kate. Though naona hawakuongea, ni kama hakupick simu.
Hii ni kama ni kupiga piga tu.
Haya. So, next ni pia Pastor Matthew ulikuwa umemjaribu kumpigia. Naona hapa kwanza amemsave my one and only.
Ndio.
Yeah? Haya. Sasa tuende kwa messages. Kate. Angalia message. Angalia message, mbona hutaki kuni? Angalia tu. Why are you not responding to my text?
Mbona hutaki? Mbona hutaki kupokea simu yangu?
Haya, wacha tu nione. What's happening between you and Kate?
Sasa unauliza swali gani?
Haya, tena hapa akamwambia please pick my call.
Tumekuwa tukisumbuana.
I respond. Sasa hii hata ilikuwa ni jana usiku. Pick my call.
Ni saa ngapi?
Jana saa 2:38. Saa 2:38
Wakati tumemaliza ile kitu ya jana.
ya church. Si hiyo kitu iliisha around what? 6 what?
6 ilikuwa 6, inaelekea 7, ilikuwa inaelekea 7.
Ilikuwa inaelekea 7.
Yeah.
Haya, lakini ni kama nani hakupick. Si ndio? Haya.
Sasa story yangu na Kate, mnafuata ya nini?
Mnasikizana na kitu?
What's happening between you and Kate?
Wachana na story yangu na Kate.
Oh. Aha.
Your enemy comes your friend.
Haya, ndio huyu my one and only, huyo ni Pastor Matthew.
Usijali.
0717 Pastor Matthew. Haya. Hello baby love. I wish this hopes you well, eh? I have to change the tactic kwa sababu because these people are on my neck every day, every time. Huyu akamwambia, which tactic? I want to do a demo wedding with Kate at the church, but I will inform people that it's just a church opening ceremony, but itakuwa ya kutest the waters. Are you comfortable with it? Huyu akamwambia, no problem as long as we are getting married Friday. Friday ni lini? Leo.
Ndio hii.
Naenda kujitayarisha.
Haya. Aha. Huyu akamwambia, what's the plan? Pastor Matthew akamwambia, so kwa demo mwenye atafanya harusi ni Kate. Lakini hii itakuwa ni kutest the waters. Just feel comfortable and know everything will happen as we have planned. Huyu akamwambia, just remember usinifail cause you know I love you. Pastor Matthew akamwambia, I love you too, but follow my words.
Ulikuwa unajua kitu inaendelea jana?
Haya, huyu akamwambia, so we are going to stage it in our new church and everything is going to happen as usual. Then sitaki tuongee sana. Haya, kutoka hapo akamwambia, remember it's today, sasa ni jana. Huyu akamwambia, no problem, I'm ready, I'm going to lead even with praise. Haya, huyu akamwambia, no problem, I'm going to be in church very early. Huyu akamwambia, no problem, I'm just hoping for the day. Haya, huyu akatext Pastor Matthew jana usiku pia. Akamwambia, hi love, where are you? I thought we were going out for a coffee. What was happening tena?
Na unaingilia maisha yangu sana.
Ni kuangalia tu. Akamtext tena, babe, just reply. Pastor Matthew no reply. Akamwambia, what's happening? It's tomorrow. No reply. Haya, akamuuliza tena hapa, are you sure it's happening? No reply. Akamwambia, good night love. Please, I know you are tired. Let's meet tomorrow very early in the morning at the church for the wedding.
Today.
Nayo ndio hiyo leo.
Can I have my phone?
Haya, huyu akamuuliza, akamwambia, the delivery guy alideliver the wedding gown, but I'm yet to hear from you. No reply.
Kwa hivyo ushapata hiyo nguo ya harusi?
Wow.
Niko nayo.
Wow.
Yeah.
Ngoja kidogo.
Mnatufunga masikio na macho.
Mona, are you talking to Pastor Matthew?
Yeah.
The wedding is happening today.
Today.
Let's meet at the church.
Okay.
Congratulations. Have a nice journey and wish you all the best. Director. Ai, harusi inafanyika.
Hii harusi cha mimi sasa.
Yeah? Hmm?
Sasa sisi tunaenda tukae tuimbe.
I hope sijui kama amejua kama anarekodiwa.
Atajua, ajui eh.
Hajajua. Uko sure hajajua?
Hajajua kitu yote.
Hata kidogo. Lakini ni kama kuna ubaya katikati yake na Pastor Matthew.
Uone ajui kitu yote.
Na harusi ni leo. Si ndio? Wa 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 wa. Wacha, ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Let's meet at the church for the wedding.
Eh.
For the wedding.
Cha gari kuja tuende harusi.
For the wedding, right? Cut, cut, director.
Cha gari ifike mbio mbio tuende harusi.
Let's meet at the wedding.